Ikiwa ni katika somo la 9 na mada ambayo tutakuwa tukiangalia katika juma hili ni Jilindeni na Choyo, ikiwa ni katika wiki ya Februari 25 hadi Machi 3. Na kama ilivyo ada, tukaweze kupata ombi kabla ya kuanza. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa kutuleta pamoja katika juma hili ili tukaweze kuangazia mada ambayo inasema kujilinda kutokana na choyo. Yale ambayo tutajifunza katika siku ya leo, tunaomba tukaweze kuyafanyia kazi kupitia kwa Roho Mtakatifu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Luka 12:15, na Biblia inasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Kwa hivyo kuna jambo ambalo tunafaa kujifundisha kutokana na fungu ambalo ni la kukariri. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaambiwa ni kujilinda kutokana na choyo. Jambo la pili tunaambiwa uzima haupo ndani ya mali ambazo mtu ako nazo. Na kama umekuwa ukitufuatilia kwa makini, utaweza kufahamu kuwa aliye na uzima wa milele ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukimpata Yesu unao uzima wa milele. Naam, choyo imefasiliwa kama tamaa isiyo ya kawaida ya utajiri au mali isiyo yako. Tamaa ni jambo kubwa kubwa sana kwa kweli, kuwa sawa na kusema uongo, kuiba au kuua. Inaharibu sana kiasi kwamba Mungu alichagua kuonya dhidi yake katika sheria yake kuu ya maadili. Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Ukisoma katika kitabu ni cha Kutoka 20:17, ikiwa ni baadhi ya zile amri 10 ambazo Mungu aliweza kupatiana. Tamaa mara nyingi huorodheshwa na dhambi mbaya sana ambazo zinamfanya mtu asiingie katika ufalme wa Mungu. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 6 aya ya 9 na 10, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyaji. Kwa hivyo unaona kutamani kumeorodheshwa baadhi ya wale watu ambao hawataingia katika ufalme wa Mungu. Siku ya Jumapili ni dhambi ya asili, na mara nyingi swali linaibuka ambalo tunaweza kujiuliza, je, dhambi ilianzia wapi? Tutasoma katika kitabu cha Isaya 14, 12 na 10 hadi 14 tuweze kuona asili ya dhambi ni gani. Kitabu ni cha Isaya 14, 12 hadi 14. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nikainua kiti changu juu ya kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hivyo tunaona alitaka kufanana na yeye aliye juu, na hata alitaka kumpita kwa sababu alitaka kiti chake kikaweza kuwa juu hata zaidi. Kwa hivyo tunaona kuna jambo ambalo linajitokeza bayana hapa. Kwa hivyo shetani aliweza kusema moyoni mwake, na 12 inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, nawe ulisema moyoni mwako. Kwa hivyo jambo hili la tamaa linaanzia kwenye moyo, kwa sababu pale ndipo ambapo shetani aliweza kuanzia ila yake mbaya, ama tamaa yake iliweza kuanzia kwenye roho. Naam, bila kuridhika na nafasi yake, ingawa aliheshimiwa sana zaidi ya jeshi la mbinguni, alidhubutu kutamani heshima kuu inayostahili Mungu peke yake, badala ya kutafuta kumfanya Mungu kuwa juu katika upendo na utii miongoni mwa viumbe vyote. Ilikuwa jitihada yake kupata huduma na uaminifu wao kwa ajili yake mwenyewe, na huku akitamani utukufu ambao Baba wa milele alimpa mwanawe mkuu Mkuu huyu wa malaika alitamani mamlaka yaliyokuwa haki ya Kristo peke yake. Kwa hivyo tunaona kwa kutamani ndiposa dhambi ya shetani inaanza, na tuliweza kusema dhambi hii iliweza kuanzia moyoni. Kwa hivyo ni kitu ambacho hakingeweza kuonekana na macho. Katika kitabu ni cha Wakolosai 3:5 tunaweza kuona dhambi ya kutamani inamefananishwa na ibada ya sanamu. Nitasoma katika kitabu ni cha Wakolosai 3:5, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa hivyo tunaweza kuona mambo haya ambayo nimeyasoma yakifananishwa na ibada ya sanamu ikiwemo kutamani. Tutasoma katika kitabu vile vile cha Waefeso 5:5 tuweze kuona je, Paulo anatueleza nini katika kitabu cha Waefeso 5:5. Waefeso 5:5, Biblia neno la Mungu inasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwanasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Kwa hivyo tunaona pia hapa tamaa imeweza kufananishwa na ibada ya sanamu. Kwa hivyo kwa lugha nyingine tunaweza sema ukitamani kitu ni kana kwamba unakipatia kipaumbele, na ukikipatia kipaumbele basi kimeweza kuchukua nafasi ya kwanza katika maisha yako, hivi kwamba unaweza kumdhalilisha Mungu kwa kuweza kupata kile ambacho pengine roho yako inatamani. Bila shaka Lusifa hakujua mwanzoni ambako tamaa yake mbaya zingemuongoza. Inawezekana kuwa vivyo kwetu. Amri dhidi ya tamaa, amri moja inayoshughulikia na mawazo tu, inaweza kutuzuia na matendo ambayo yatasababisha uvunjaji wa amri zingine pia. Siku ya Jumatatu ni kitu kilicholaaniwa kambini. Na ukiangalia katika kisa ambacho kimeelezewa katika kitabu ni cha Yoshua 5:1, pale ambapo tunajua Mungu alikuwa amefanya miujiza kadha wa kadha ili kuweza kuwakomboa wale wana wa Israeli. Walikuwa washavuka bahari fulani ambayo maji yake yalikuwa yamefurika, lakini Mungu akaweza kukausha yale maji yakayeyuka, wakaweza kupita. Kwa hivyo ni muujiza ambao Mungu alifanya. Jambo la pili ambalo Mungu aliweza kulifanya kudhihirisha uwezo wake ni katika kutoa mji wa Yeriko. Aliweza kuwapatia nguvu, na kwa kupiga vinanda na kwa kupaza sauti, kwa kupiga baragumu kwa takriban siku 7, mji wa Yeriko uliweza kuanguka na wakaweza kutoa mji. Nakumbuka agizo lilikuwa limetolewa, kuna vitu ambavyo hawakufaa kubeba na kuna vitu ambavyo wangebeba ila wavipeleke kwenye hekalu la Mungu. Na tunajua kuna jamaa ambaye anafahamika kama Akan ambaye aliweza kupata vitu kadha wa kadha ambavyo vilifaa kwenda hekaluni, lakini yeye aliweza kuichimbia pale kwenye kambi, na alipoulizwa anaweza kusema ni tamaa iliweza kuleta mambo haya yote. Na jambo ambalo linatokea baadaye, yeye na familia yake wanaweza kupigwa mawe na kuangamia. Kwa hivyo tunaweza kuona adhari za tamaa. Kwa hivyo tunasema kila kitu ambacho tunafanya kina matokeo yake. Kwa hivyo jambo la kutamani ambalo halingeonekana kuwa ni baya liliweza kumfanya akaweza kujiwekea ama kujilimbikizia mali ambayo ilifaa kwenda kwingine, na katika kujilimbikizia mali hii kukawa basi dhambi imepatikana katika kambi ya wana Israeli. Kwa hivyo lazima ile dhambi ingeweza kushindwa, na njia ambayo ingeweza kushindwa ni kwa Akani na familia yake kuweza kuuawa. Kwa hivyo jambo ambalo tunaweza kujifundisha hapa ni kuweza kumwamini Mungu kuwa ataweza kushughulikia familia zetu licha ya kuwa kuna mapungufu. Iwapo kuna mapungufu kama hayo, tunakuja mbele zake, tunatubia na maisha yanaendelea. Naam, siku ya Jumanne ni moyo wa Yuda. Yuda alikuwa na Yesu kwa takriban miaka 3.5. Aliweza kubahatika kuchaguliwa kuwa miongoni mwa wale wanafunzi wa Yesu 12. Aliweza kuwa na Yesu mwalimu mwenyewe katika utumishi wake katika ulimwengu huu. Kwa hivyo aliweza kumfahamu Yesu vizuri kabisa. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana 12:1 hadi 8, kitabu ni cha Yohana sura yake ni ya 12, kitabu cha Yohana 12 Yohana 12:1-8 nasema, basi siku 6 kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania. Alikuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratli ya marhamu ya nado safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye alisema haya si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akivichukua vilivyotiwa humo. Kwa hivyo tunaona jambo hili kwa kusema mbona hamjauzia maskini, mbona hamjauza muweze kuwapatia maskini, si kana kwamba alikuwa akiwajali kama vile ambavyo Biblia inasema. Ni kutokana na ile tamaa ambayo alikuwa nayo. Alitaka zile pesa zikaweze kuletwa akibani, ndiposa akaweza kuziiba. Tumeweza kusoma kuwa alikuwa ni mwivi, alikuwa akiviibaiba vitu. Kwa hivyo tunaona sote tuna kasoro za tabia ambazo pengine mapungufu ambayo tuko nayo, sawia na mtu huyu ambaye tumemuita Yuda. Kwa hivyo suluhisho ambalo pengine linaweza kutusaidia ni kuanguka miguuni pake Yesu, ndiposa tukaweze kupata msamaha, tukaweze kujifunza kutoka kwake. Jambo ambalo liliweza kumfanya pengine Yuda kufa ni aliweza hakujutia dhambi zake kama vile ambavyo inastahili. Alijutia matokeo ya kile ambacho amefanya, lakini hakufikia toba ya kweli. Kwa hivyo anaweza kujiangamiza mwenyewe. Kwa hivyo tunaweza kusema kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Na kisha tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hivyo wanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo inaanza na kujaribiwa na tamaa ambayo imo moyoni mwa binadamu. Najua kuna vitu vingine ambavyo haviwezi vikaonekana kwa macho ya binadamu, lakini tunaelewa fika vinaonekana katika macho ya Mungu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimefichwa ambacho hakitawekwa wazi. Mungu anaviweka vitu vyote wazi. Kwa hivyo anaweza kujua mioyo yetu kile ambacho inafikiria. Kwa hivyo pengine jambo ambalo tunaweza kufanya, sote tuna kasoro na tabia ambazo zikisalimishwa zinaweza kushindwa na uweza wa Mungu unaotenda kazi ndani yetu. Lakini Yuda hakujisalimisha kikamilifu kwa Kristo, na dhambi ya tamaa ambayo angeweza kuishinda kwa nguvu za Kristo ilimshinda badala yake kwa matokeo ya kuhuzunisha. Kwa hivyo tunaona mioyo yetu tunafaa kuilinda kabisa, kwa sababu mambo ambayo yanatokana ndani yetu yanaanzia, chimbuko lake ni kwenye moyo. Siku ya Jumatano ni Anania na Safira. Tunaweza kukutana na hawa katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume, pale ambapo Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi kubwa kubwa. Aliweza kuwaleta wale watu pamoja na kwa kusudi la kuweza kuifanikisha kazi ya Mungu. Tunakumbana na Anania na Safira ambao waliweza kuuza kipande cha shamba wakidai kuwa wataleta mali yote kwa Mungu. Na basi pale ambapo inafika wakati wa kuleta mali, waliweza kujiwekea sehemu fulani na wakaweza kupelekea Mungu sehemu fulani. Pale ambapo wanaulizwa, je, hii ndio mali yote ambayo mmeuza kutokana na ile shamba? Waliweza kusema ndio, na wakaweza kufa. Kwa hivyo tunaona pia hapa kuna matokeo ambayo yanatokana na dhambi ya tamaa. Walitaka kujilimbikizia mali. Kwa hivyo vile ambavyo tumezidi kusema ni kuna tatizo, chanzo cha mambo haya yote ni ugonjwa wa roho, ambao pia tunaweza kusema ni ugonjwa ambao unaweza kufisha mtu, kwa sababu iwapo utapata matibabu, kama ukisoma kitabu ni cha Zaburi 51:10, Mungu akaweza kukuumbia moyo safi ama moyo mwingine, basi itakuwa ni kana kwamba unapiga hewa ngumi na hakuna mahali ambapo utakuwa ukielekea. Kwa hivyo tunaona mwanzoni ilionekana kana kwamba walikuwa wanyoofu katika shauku yao Ya kutoa kwa ajili ya kazi. Hata hivyo, baadaye Anania na Safira walimhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kujisalimisha kwa hisia za tamaa. Wakaanza kuijutia ahadi yao na punde wakapoteza mvuto mzuri wa baraka uliouchangamsha mioyo yao kwa tamanio la kufanya mambo makubwa kwa niaba ya kazi ya Kristo. Kwa hivyo tamaa isije ikawa ndio itaweza kutuangusha. Siku ya Alhamisi ni kuishinda choyo. Ni kwa njia gani ambayo tunaweza kuishinda choyo? Tamaa ni suala la moyo na kama kiburi na ubinafsi mara nyingi hutambuliwa. Ndiyo sababu inaweza kuwa mbaya sana na yenye kudanganya. Ni vigumu sana kushinda dhambi zilizo dhahiri: uongo, uzinzi, wizi, ibada ya sanamu, kuvunja sabato. Lakini haya ni matendo ya nje, mambo ambayo inabidi tuyafikirie kabla hatujafanya. Lakini kuyashinda mawazo mabaya yenyewe, kuna mambo ambayo mwandishi wa lesoni ameweza kutuorodheshea hapa. Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 10:13, kuna mambo ambayo tunaweza kujifunza kutokana na kifungu hiki. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaweza kufanya ni kufanya uamuzi wa kumtumikia na kumtegemea Mungu na kuwa sehemu yake. Kwa hivyo tunaweza sema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, iwapo ni Bwana, iwapo ni tamaa, iwapo ni mambo kama hayo. Kwa hivyo fanya uamuzi. Jambo la pili ni kuwa katika maombi kila siku na ujumuishe Mathayo 6:13, na usitie majaribuni na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Unapohisi kutamani kitu ambacho unajua haupaswi kuwa nacho, liombee ukidai ahadi katika Biblia kama vile Wakorintho wa kwanza 10:13. Jambo la tatu ni kujifunza Biblia mara kwa mara. Moyoni nimeliweka neno lako nisije nikatenda dhambi. Kwa hivyo kwa kutolisoma neno la Mungu, shetani anaweza kuja na ila zake na akaweza kukuangusha. Kwa hivyo tuweze kuwa na mazoea ya kusoma Biblia, ndiposa tukaweze kujua ila za mwovu shetani. Jambo lingine ni kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Tumuiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na atarejea na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Kwa hivyo jambo ambalo tunafaa kufanya ni kumrudia Mungu, naye ni mwingi wa huruma, ataweza kutusamehe makosa yetu. Mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa uchambuzi wa lesoni katika juma hili. Naomba tukaweze kujumuika pamoja katika wiki ijayo, tukaweze kuamini. Tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako na tunaweza kurudishia shukurani kwa vile umeweza kutuonyesha jinsi ya kujilinda kutokana na choyo. Umeweza kutupatia visa kadhaa vya watu ambao waliweza kujihusisha na choyo na kile ambacho kiliweza kuwakumba. Katuvuvie Roho Mtakatifu akaweza kutuongoza, akaweza kuongoza hatua zetu zote. Katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.